Na wewe katika nchi hii tukitafuta serikali. Huyu Mheshimiwa Wavinya alitembea akitafuta serikali ya kaunti. Hawa kina Nyoro na kina Makau mlitembea mkitafuta uongozi wa constituency zenu. Ukweli usemwe, uongo ujitenge. Makau, leo huwezi kuenda kuita mpinzani wako mkae mzungumze vile utadevelop Mavoko constituency. Wavinya, mimi, unless you tell me, Mheshimiwa Muthama, I want to ask you something. I cannot compel you to sit down with me and discuss about development of Machakos. Wewe ulikuwa na policy yako na watu walikupiga kura utimize policy yao. Ukishindwa kufanya hivyo, usilalamikie mtu yeyote. Na ndio nataka niseme hivi, kama mtafutaji wa serikali hii yetu ya UDA na Kenya Kwanza, naibu wa rais, msimamo wa Muthama ni kwamba Raila tulimshinda kura na akaenda kotini akafukuzwa na koti, tukamshinda pale. Sasa anaita rais wakae chini waongee nini? Na sisi tuna polisi yetu ile tunataka kutimiza. Hapa mama anasemekana kwamba yeye alikuwa anaamini siasa za asla. Huyu mama tukianza mazungumzo namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Rais, tunamkosea. Alituacha tutimize siasa ya asla na bottom up, na wale watu tunaongea na wao hawana nia ya bottom up na hustler. Kwa hivyo mimi nashindwa watu tuliowashinda, hata wale wa Azimio. Makau ni Azimio, siwezi kuja kukwambia tukae chini tuongee maneno ya Mavoko. Kama mimi siwezi kukuita, kwa nini wanadharau rais wetu na kuwa wanamwangaisha? Tukae tuzungumze. Mimi nasema Rais Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, askari wenu ni hawa, tuko nyuma, amtingishwi. Simameni imara, mchukue upanga na muongoze nchi bila kuangalia nyuma.